Wewe Daudi. Wewe Mturi ni nini simu?
Nyinyi watu watifu, huyu kijana pia naye alikuwa na depression. So Mike Sonko ameenda pale, wakaanza kukorofisha huyu kijana, wamempiga, wamemwacha pale hivyo. Kwa nini wangeangalia side ya huyu kijana? Huenda huyu kijana pia alikuwa na depression yake, ama upate huyu msichana wa Mike Sonko, Pia na yeye kuna venye alitupia huyu jamaa mdomo. Juu kama ni baba yake huyo anafika anaanza kuambia kijana, oh, hata una aibu unapiga mtoto yangu, huyu mtoto wangu mimi nakulipia nyumba, nakulishia watoto, nakusomeshea, gari unaendesha ni yangu, eh? Hiyo vitu yote. So maybe huyu kijana angesikizwa pia na yeye ako na depression yake. Pengine na yeye hii vitu anaambiwanga huyu yenye ameambiwa pale na Mike Sonko, tukisikia the same statement ndo pengine huyu msichana wa Mike Sonko huwa anashinda akimwimbia, oh, baba yangu ndo anakunini, baba yangu oh, baba yangu oh, mwanaume bwege. Unajuaje ni hiyo? Kwa sababu huwezi sema ati huyu kijana venye Mike Sonko anasema ati alilala huko nje, akalala huko nje, akaamuka akakuja kwake, venye alifika kwake akaulizwa nini? Akaulizwa kama ni kupikia breakfast, akapiga yeye. How? How hata mtu chizi hawezi fanya vitu kama hizo. Okay guys, welcome back to our YouTube channel BIGY TV, na kama kawaida make sure umesubscribe hapo. Kama hujasubscribe, piga like tukisonga, na pia weka maoni yako hapo kwa comment section. Hii ya leo kwanza imeiva, hii ya leo ni tamu, inabidi tuongee mimi na wewe. Do you think kitu Mike Sonko amefanya is right? Do you think is right? Yes, hapa hatusupport the nini gender violence, hatusupport kitu kama hiyo. We don't support that. So hatusupport bwana kupiga bibi, but tunaangalia what mwana mzazi ameingilia, kiwango yenye Mike Sonko ameingilia, sababu huyu kijana baada ya Mike Sonko kufanya hivyo yote alikuwa anaonekana 50-50 amemsamea, but kwa nini kama amemsamea na kama ati amehandle vitu kama mzazi, kama nini, kama kiongozi, sijui kama bla bla, kama watoto wake, mbona alienda kumstaki? Ashaandikisha statement na once the report imefika kwa wale watu, sasa kesi si yako, kesi si ya familia tena, kesi inabaki ni ya nani? Ni ya hawa serikali ndo wanafuatilia. So huenda ikawa huyu kijana atafungwa kabisa. Huenda atafungwa, na yeye ni kijana hustler, ni maskini, so atakuwa na uwezo ya kujifungua. Atakuwa na uwezo wa kujitoa. Yeye ameingilia kama mzazi. Ameingilia kama mzazi, lakini the way amesolve ionekani kama amefanya hii kitu vizuri. Huwezi chochea mtoto wako atoke kwake akuje kwako. So inamaanisha hapa ni kama huyu jamaa, yani inakaa ni kama the Mike Sonko family walikuwa wanangoja this moment itafika lini, hii wakati itafika lini wasikie huyu mtoto yao ameachana na huyu maskini, ameachana na huyu hustler, ameachana na huyu mtu wanaoona ni kama chokora aliokotwa huko akaletwa, analishwa, anavalishwa, anasomeshewa, analipiwa rent na mzazi. Analipiwa rent. Na huenda ikawa huyu jamaa venye mimi nawaambia, guys, tuangalieni hapa. Huyu jamaa ikosi ako na depression. Na huyu msichana anajua makosa yake. Juu kwa nini niseme hivyo? Wakati uliona ule bodyguard ya nani? Ya Mike Sonko alislap mzee yake. Huyu msichana aliruka mbele mbaya sana. Mulisikia venye aliruka mbele? Akaruka mbele pale akasema, don't, usichape, usijaribu kupiga mzee yangu. Usijaribu kupiga bwana yangu, usijaribu kupiga bwana yangu. Kwa nini akamtetea kama alikuwa anajua huyu bwana yake anamtesa? Kama alikuwa anajua huyu bwana yake amefanya kitu ambaye si right, mbona alimtetea hapo mbio mbio? Mbona alisimama hakutaka mtu tena aguze yeye? Ndio unasikianga mambo ya watu wawili si vizuri kuingilia mbio mbio. Kwa sababu sasa saizi wenye wanaonekana foolish hapo watakuja ionekane sasa Mike Sonko na bibi yake ndo wataonekana ni kama watu watumii hapa vizuri, sababu hao watu kitu ya kwanza wanapendana. Ndio maana huyu msichana alikuwa na mdefense. Kitu cha pili, huyu msichana anajua makosa yake, so hakuwa ana imagine kutakuja kureactiwe hivyo venye kutakuwa. Hakuwa anajua kutakuwa hivyo, hakuwa anajua kutakuwa hivyo venye kumereactiwa, au kutarajia kitu kama hiyo, kwa sababu anajua maybe ni yeye alikosea, maybe ni yeye alijibu huyu jamaa vibaya vibaya vibaya, ndo akafanya nini, akaamua kumslap. Akaamua kumslap. So mbona wajeona hiyo aibu yenyewe wamefanya?
Watoto wake ama hao watoto wajukuu wa Mike Sonko walikuwa pale, baba yao akipigwa kofi. Na hajapigwa kofi moja, amepigwa na wale bodyguard pale kando na akapigwa na mwingine pale tena alikuwa hapo nyuma wakati wamezuba, akatandikwa. Ndio maana huyu msichana akafeel hapana, hii kitu nayo haiendi right. Sababu unapata pale Mike Sonko aliendelea kuaibisha huyu jamaa, aliendelea kuaibisha huyu jamaa hata nje, yani washatoka nje, ashaendelea kumwaibisha, oh, hii gari ni mimi nimekununulia, oh, hii ni mimi nimekununulia. So amekuja akakaa chini akaongea akaongea, nikamsikiza nikamsikiza nikamsikiza, nikaona yes, ako na point. Ako na point. Kuna watu hapa nje wanapigwa, kuna wanawake hapa nje wananyanyaswa. Kwa sababu gani? Wameoleka kwa matajiri. So yule tajiri anatake advantage ya kunyanyasa nani? Ya kunyanyasa huyu msichana sababu ametoka kwa familia ya kitajiri. Mbona yeye msichana ametoka kwa familia ya kitajiri amepata kijana maskini? Na huyu msichana ndo bado tena ananyanyasa ule. Au ni kitu ni goal goal. Hapo inakaa goal goal. Eh? Hapo inakaa goal goal. So saizi amesema sijui kuna nini pale imefunguliwa, sijui ya ume nini, mwanamke yoyote anafaa aende pale apige report. Yes, tunakubali pale hivyo. Do you know how many men hapa nje wanapigwa? Wanaume wangapi hapa nje saizi wanatandikwa? Na si ati ni wazee, si ati ni wazee, ni Gen Z, rika ya Gen Z. Wanapigwa, lakini hakuna mahali wataenda. Wataenda kuripoti wapi? Wataenda kusema nini? So hapa kitu yenye imefanyika, yes to support, lakini reaction yenye wazazi wamechukua, hey, hapo nayo imezidi. Hapo nayo imezidi, hata kama sijafikia ile umri ati yeye sijui nimeitwa baba mkwe, but mi naona hiyo kitu ni wrong. Kuingilia boma ya nini? Kuingilia boma ya msichana yako. Hiyo ni kama sasa, yani wazazi wamefanya nini? Wamevuruta makucha, wameongeza branches zao mpaka zimefikia sasa kwa boma. Yani boma sasa, ye hawa ndo wanatawala, hawa ndo kusema, hawa ndo wanasema yes this, no this, right this. Unaona? Ni kama hawa ndo wanapanga kila kitu pale hivyo. I miss sijafurahia huyo boy child venye amefanyiwa. Though wangekaa chini na huyu kijana, wamfuatilie polepole, wafuatilie hiyo cases polepole. What happened? Kulienda aje? Nini ilisababisha wewe ulale nje? Ni nini huko nje kulikuwa kunafanyika nini na nini na nini na nini? Because yeye alijaribu kuwaelezea ni kwa sababu nini? Ya hasira tu, na akaomba msamaha na akasema mimi yenyewe ni sijui ni business nini nini ilikuwa nini nini ikatokea. But wajapata time ya kuuliza huyu jamaa kulienda aje mpaka amslap, ama huyu msichana nini alimwambia yenye ilisababisha nini, ilisababisha yeye ampige. Juu obvious nyumba zinakosa, zinakuanga na hizo drama. Hakuwezi kosa, hakuwezi kosa. Kama yeye aliishi na bibi yake venye anasema ameishi sijui 29 years, hajoi mslap, hajoi fanya nini. Eh? Hawa ni hawa, huwezi sema huyu na huyu wanafanana, kila mtu ako na mambo yake tofauti. Eh? Anyway, saizi kijana anasikia sahii amewekwa ndani, anafaa ashikwe aende, but that's wrong. Juu aliacha huku amemwambia ukuje nyumbani na familia yako. Kidogo kidogo ashaenda kuripoti mpaka ameandikisha kila kitu. So kijana ni kushikwa, ameshikwa, amewekwa ndani. So atakuja na familia saa ngapi? Which means it seems like huyu Sonko hataki huyu kijana, huyu msichana arudi kwa huyu kijana. Yaani anaonyesha mtoto yake kwamba ni mimi ndo nakusaidia, hata sio mwanaume. Mimi ndo nakulishia watoto na kusomeshea na kulipia nyumba, gari mnaendesha ni yangu. So it's me. Huyo mzee wako ni bwege, si ndio? Anyway guys, thank you so much manze kwa watching. Ninawashukuru sana na nawapenda sana. Thank you for all the support that you show me here in the ndani ya BIGY TV. So kama wewe ni mgeni na umewatch mpaka hapa na umesahau uje subscribe, tafadhali naomba subscribe pale hivyo, piga comment, like, na wacha niseme God bless you and keep you safe. Until the next time, peace. Bye.